Yo, ni aje, karibu sana. Hii ni Bongopods, mimi naitwa PD Gwai and of course leo niko na moja kati ya watu ambao kwa namna moja au nyingine ni online hustlers au vibana, anaitwa Gabi. Ni aje?
Fresh bro, inakuwaje?
Kama kaa.
Fresh, yeah.
Nikizungumzia online hustlers kwako ina maana gani?
Okay, online hustlers ama online hustlers simply means kwamba ni mtu anaweza kuleverage matumizi ya internet ama na mitandao afu akapata maokoto.
Akapata maokoto.
Yep.
Niliona kitu kinaitwa Maujanja. Hii ni nini?
Ni co-founder wa community ya online inaitwa Maujanja Community. So Maujanja Community ni community ambayo huwa tunawasaidia vijana sana sana na watu wengine ambao wanataka kutumia internet kujiongezea kipato. So hapo kuna watu tofauti tofauti, kila mtu na career yake. Kuna watu wanafanya financial trading, kuna watu wanafanya software development, au sio? Kuna bloggers kama ninyi wengine, kuna YouTubers, kuna watu wote hao wanaojihusisha na vitu tofauti tofauti ili kuweza kupata kipato kutumia internet. So hiyo ndio Maujanja Community.
Okay, so kitu gani specific ambacho mmekiweka kwamba huu ndo mwongozo wetu na tunakifanya hiki sisi kama Maujanja?
Okay, so si, hiyo ni generic ama general group like ina watu tofauti tofauti ambao wanafanya vitu tofauti tofauti, hatujaweka kitu kimoja. So the main theme is tuna motto wetu tunasema tuna wafanya vijana wa kidijitali waweze kupata financial freedom. Sawa, yani kijana asikae tu Facebook, asikae tu Instagram, asikae Twitter bure bure, anaweza akatumia hizi social media au anaweza kutumia internet yake au bado lake akaweza kuingiza kipato. Yani hiyo ndo theme. So haijalishi unafanya nini, unafanya YouTube, unafanya podcast kama Bongopods, unaweza kuwa mtu wa Maujanja Community na it's a free of charge. Sawa. So chochote kile unachokifanya as long as unahusisha internet, unahusisha social media, you can be in Maujanja group, na kuna watu tofauti tofauti wanaweza kuelekeza vitu, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, then unaweza kupata 2,000, 10,000, elfu ngapi kwa siku, kwa ngapi kwa wiki, hivyo. So that's it.
Okay, nimeona umeyataja maokoto hapo kirahisi kabisa. Yana kazi yake hayo.
Yeah, ni mziki unaelewa, yani kama tunasema unavyofanya kwenye michongo yetu ya kila siku, au sio? It takes a lot mpaka mtu aweze kupata hata shilingi 1,000 tu kwa siku. Sawa. Yani kwa mfano unavyokuwa na ukienda kwa mangi dukani anauza sukari 4,000, lakini hadi aje apate faida ya 1,000 unakuta ameuza sukari tano 10, au sio? So same to online, yani it takes a lot mpaka mtu aweze kutengeneza kipato chake, au sio? Aweze kutengeneza mkate wake wa kila siku na it's not guaranteed. So sometimes unakuta mtu ameenda mwezi mzima kavu hajapata hata shilingi 100, lakini with time, with experience, unavyoendelea kujifunza unakuta yeah, unaweza kupata kitu.
Okay, kuna watu, baadhi ya watu nimewasikia wanasema kwamba ukifanya issue za online hizi, sio, umenielewa, kama YouTubers hawa nini na vitu kama hivyo, kuna mwanzoni kunakuwa kuna ugumu kidogo, sio, umenielewa, kuna ugumu, na wengine nasema ilifikia time mimi nikakata tamaa kabisa, sasa hivi niko hapa hivi. Kuna ukweli gani kuhusiana na kitu hiki?
Yeah, that's a fact. Na basically mimi ni mmoja kati ya hao watu, au sio, ambao nishaikata tamaa kwenye vitu vingi sana. Yani mi nimejaribu almost kila kitu online.
Share na sisi hata kitu kimoja ambacho uliona kabisa hapa hapa nimekwama, lakini nimeenda nacho sasa hivi nimefanikiwa nacho.
Okay, so basically mwanzoni okay, nimeanza muda kujihusisha na kompyuta. Shout kuna mshikaji wangu anaitwa MP. So back then nilikuwa naishi Mbeya, Mbeya ndo nyumbani. Kwa hiyo jamaa alikuwa ananifundisha kucheza games like hizi computer, hizi PC games. Nilikuwa nacheza games just for fun also. Then with time mwaka 2018 mwanzoni I think ndo nilienda Kenya kusoma chuo. So from there nikawa nakutana na watu sasa wanani advice, wewe unaweza kufanya hiki, unaweza kufanya huu mchongo alafu kwa unapata 200 300, sio? Nikaanza kupractice huko. Hapo ni miaka kama 7 8 imepita toka nimeijua internet na nimeanza kutumia internet, nimeanza kutumia social media kitambo sana, ni miaka 2000, 2009, 2010 niko kwenye social media, you see.
So kitu cha kwanza ambacho mi nishawahi kujaribu kukifanya kabisa na nikakata tamaa at first, I guess 2017, 18 hapo, 17 sana sana nilikuwa nafanya forex. I think na mnasikia washikaji wengi wanafanya forex. So forex, it means you buy ama unanunua na kuuza currencies ama pesa za nchi tofauti tofauti hivyo, lakini online kwa kutumia our brokers. So at first nilikuwa nafanya hicho kitu, ups and downs zilikuwepo, lakini ilifikia time nika give up, au sio? So nika give up, lakini nikaendelea kufanya michongo mingine, yani mchongo mmoja ukanifungulia michongo mingine, nikawa nakutana na watu wengine, nikaanza kujifunza pia vitu vingine, lakini ni kitu kizuri kwa sababu at first kilinielewesha kwamba you can make it online, yani huwezi kaa tu online kiasara hasara, bro. Lakini it disappoint at some points, kuna losses na nini, lakini with time nikaanza kureveal na kuelewa kwamba kuna vitu vingi vya kufanya, yani kupata pesa online sio kutrade forex peke yake, kupata pesa online sio kuwa na YouTube channel peke yake, kupata pesa online sio kuwa digital marketer peke yake. Kuna vitu vingi you can do na still can make money as long as uko online, it means unaweza kutengeneza pesa. So that's a short story of me kwenye hicho kitu ambacho nilifanya, baadaye nikakikatia tamaa, lakini ilinifungulia milango mingine. Baadaye nikaanza kutengeneza community, ndo hii ilianza Maujanja community, ilianzia kwenye kutengeneza community ya kitu tunaita cryptocurrencies. Hizi ni digital currencies, na hicho ndo kitu ambacho mi nakifanya yani kwa ukubwa, yani kusema kwa siku yangu asilimia 70 maybe au 60 I'm doing crypto, yani napenda cryptocurrency sana sana, so that's it.
Nimesikia umesema neno hapa crypto. Crypto hii maana yake nini?
Okay, crypto ama cryptocurrencies, I guess hata viewers wa Bongopods washasikia kuna kitu, washasikia vitu kama crypto ama Bitcoin ama Ethereum na nini. So tunajua kwenye revolution ya pesa, mwanzoni kabisa tulikuwa na kitu tunaita barter system, au sio? So barter system ni ile ambayo mtu alikuwa anakupa mahindi, wewe unampa ng'ombe, au sio?
Hiyo unasema exchange goods for goods.
Goods for goods, yeah, bro. So najua uko vizuri kwenye history.
I got you.
So hiyo barter system ilianza hapo mwanzoni, then tukaenda baadaye watu wakawa wanatumia metals, au sio? Yani una dhahabu, mtu anaweza kutumia dhahabu kupurchase kitu, au sio? Time ikaenda, baadaye watu wakawa wanatumia fiat. Hapo tunaongelea miaka mamilioni, miaka maelfu iliyopita, au sio?
Iliyopita huko.
Fiat tunamaanisha hizi pesa T shillings, USD, dola ya makaratasi, au sio? Wakawa wanayatumia. Baadaye muda unavyozidi kwenda, unakuta watu wakaanza kutumia hizi credit card, au sio? Hizi kadi za benki. Muda ulivyozidi kwenda, sasa hivi tuna ma M-Pesa, tuna Tigo Pesa and stuff, au sio? Lakini all these changes hazijatokea tu ghafla, au sio? Unakuta hata tunatumia kadi leo, lakini still bado tunatumia cash. Sawa. So there's this another form of digital currency ndio inaitwa cryptocurrencies. Ya cryptocurrency ya kwanza ilitengenezwa 2009 na jamaa anaitwa Satoshi Nakamoto. Sawa, so baada ya Great Depression ya uchumi wa Marekani, mchizi akasema kwamba we need to create another system ya mfumo mwingine wa pesa ambao pesa yetu itakuwa ina appreciate value with time. So unajua leo kwa mfano ukisema leo 1,000 ama tuseme 3,000, tuseme tu mwaka mmoja nyuma tulikuwa tunanunua kilo moja, mwaka jana 2022 tulikuwa tunanunua kilo ya sukari shilingi 3,000, lakini leo kilo ya sukari ni shilingi 5,000. Sawa, so unaona kabisa kwamba hapo maana yake ni pesa yetu thamani yake inashuka, au sio? Kwamba mwaka jana ulikuwa na 6,000 unaweza kununua kilo 2, mwaka huu unanunua kilo moja sijui na robo. You see, so maanake pesa yetu inashuka. So akatengeneza hiyo software ama software ya Bitcoin iwe kama pesa ambayo ina uwezo ku appreciate value with time. So hicho ndo crypto, hapo ndo mwanzo wa crypto ulipoanzia. Baadaye watu wengine wakaendelea kutengeneza cryptos nyingine. Sasa kuna cryptocurrencies zaidi ya hata ya laki maybe, na nyingine kila siku zinatengenezwa. Yes, zina faida zake, zina hasara zake, but so far mi ni moja kati ya kitu ambacho kimenifanikisha sana, yani na ni kazi yangu and I'm proud of it, bro.
Ulishawishika vipi ukaamua kujiunga na crypto?
Kitu cha kwanza sio kujiunga. Crypto sio kitu cha kujiunga, na ni moja kati ya kitu watu wana mistake sana. Kuna watu wengi wanafanyaga hicho kitu, "Oya niunge bro, oya bro, inakuwaje hiyo, nafanyaje hiyo?" Sio? The thing is cryptos ni kitu ambacho mtu unajifunza, tofauti na hizi mifumo mingine ya fedha ambayo tumeizoea. Unajua nikwambia nikupa tu kadi ya benki, wewe unaweza ukaenda ukatoa tu chap, lakini leo nikikupa wallet address una kidogo itakusumbua kutumia. So ni kitu ambacho najifunza. Mi personally nimeanza kujifunza kwanza, nianza kujifunza kwa watu mmoja mmoja, washikaji wanatumia, lakini nikaendelea kujiongeza, naenda kwenye YouTube, naenda kwenye torrents, watu wana download movie wanajua, so wanatumia torrents ku download movies, but mi torrents huwa na download courses, najifunza. So kuna course kibao kwenye torrents, yani ukienda kwenye torrents yote watu wanatumia Pirate Bay sijui nini, ukisearch tu cryptocurrency course zitakuja pale kibao, unaweza ukachukua moja unaidownload, unaanza kujifunza. So that's how I started, nilianza kujifunza mwenyewe. Baada ya kujifunza nikaanza kutaka kuwafundisha watu wengine, ndio hapo ni Maujanja Crypto Community ikaanza sasa.
Wengine.
Nikaanza kuwaelekeza watu wengine, just WhatsApp group tu. Luckily tuna WhatsApp group ya watu zaidi ya 1,000, so tukaanza kuwaelekeza watu wengine. Then with time kile kitu nikaanza kumonetize. Sasa hapa ndo tunaelewa umuhimu wa social media, watu wanaona. So watu wakawa wanaona kwamba haya makampuni makubwa yanayofanya cryptocurrencies wakawa wanaona kwamba this guy ana potential. So mi nishaipata hadi ajira kwenye crypto, nishaipata ajira na kampuni moja inaitwa Polkadot, washanipa ajira. So nikapata ajira Polkadot, walinicheki, of course wanakufanyia interview online na nini kwamba wewe ni nani na unafanya nini na kwenye hiyo crypto, kwenye I mean, kwenye ecosystems za crypto unajihusisha na nini, una community ya watu gani, unaweza kufanya nini. So nikaanza kufanya hivyo, naona na ajira ilikuwa ni kitu kizuri, tunafanya events, tunaenda for free, tunaelimisha watu, lakini those guys wanakupa vipesa kidogo kwamba yo hivi itakusaidia kufanya events na nini. Unakuta baadaye ukijibana bana nini, $1,000, $2,000 kibosi, unaelewa $2,000 ni pesa kubwa sana kwa Bongo, we are talking about milioni 4, milioni 5.
So kitu kidogo.
So kitu kidogo. So ukipata hiyo hata ndani ya miezi miwili mitatu ni kitu fulani fresh. So that's how I started na imenifikisha mbali sana. Baadaye companies nyingine zilikuwa nazidi kunicheck, zina hivyo wanakuwa nakulipa. Sometimes mi huwa nalipwa hata kwenye kutweet tu, yani kuposti post moja ya Twitter mtu ananilipa, man, ashika hiyo ni promote cause anajua audience nilionao ni ya watu wa hicho kitu chake au watu wanaojihusisha na hiyo michongo yake. So yeah, nilianza hivyo, lakini ukiachana tu na crypto, mimi I'm doing a lot of stuffs. So mimi pia nafanya kitu tunaita information marketing, sawa. Natengeneza content zinazohusu teknolojia au teknolojia zinazo trend, sawa, na nazimarket na naziuza. So unaweza kukuta sometimes nawaelekeza watu how you can be a good graphic designer na unaweza kumonetize kile kitu ulicho nacho, au sio? Natengeneza contents za watu wanaofanya kitu chochote kile online na wanaweza kukifanya kile kitu kama biashara na ukauza hiyo taarifa. Yani hata kama wewe leo una yadi yako ya magari, unatengenezaje contents za magari na hizo contents baadaye unaweza ukamonetize na kuziuza, au sio?
Okay.
Yani hata kama wewe ni mtu wa media, una deal na entertainment, unawezaje kutengeneza hizo content at the end of the day na ukaweza kuziuza. So this is one of my favorite thing. Mi napenda sana kuandika, so yani ukienda kwenye notepad yangu ama notebook yangu naandika sana, au sio? Yeah, so naandika hizo vitu hizo content information na zishare social media. Then kuna watu wanakuja wanataka consultation, kuna watu wanakuja wanataka tufanye biashara. Yeah bro, so sometimes mi hata kupigiwa simu tu mi nakuchaji mwanangu kwamba wewe unataka consultation ya kitu gani ya fresh mwanangu, 50,000 au laki lisaa.
No.
Safi, yeah.
Bana, wewe simu za watu unazikataa, mwenzako simu anachaji au vipi?
Yeah.
Unachaji shilingi ngapi mzee mtu akikupigia simu?
Ndio hivyo, like inategemea sasa na issue gani, but yani kwa normal consultation huwa nachaji 50,000 mpaka laki.
Kwa maelekezo tu, kumwelekeza bwana, kuna moja mbili tatu.
Kumweleka. Yeah.
Nafanya hivyo kwa sababu at the end of the day mi sina kazi, bro. Mi sijaajiriwa sehemu, au sio? So kazi yangu ni hiyo, yani knowledge I have na nikakupatia wewe, unanilipa. Yani hiyo ndo kazi yangu, yani hicho ndo kitu, kwa sababu at the end of the day ile knowledge inayokupa inaweza ikakusaidia wewe pia. So kama it can make you money, kwa nini usinilipe yani? Umeona?
Lazima nikulipe.
Yeah, yes. So yani hivyo kwamba mimi tunasaidiana, mi na kupush, naona unanipush hivyo. So I charge, bro, like 50,000 mpaka 100,000 kwa 1 hour call, yani ukitaka simu hiyo, simu moja like, ndani ya lisali moja 50,000 mpaka laki, hapa inategemea na issue gani unataka.
Ni noma. Tumeongelea mambo ya michongo, maujanja, crypto na vitu vingine. Gabi ni mtu aina gani?
Gabi is just a simple guy, yani mi ni mshikaji mmoja, unavyoniona hivi ndo niko hivi yani. Napenda kucheka, I'm just a normal guy. Sina gari bado. Mimi unaweza kunikuta kwenye daladala, unaweza kunikuta kwenye bodaboda, au sio? Unaweza kunikuta na wauni wanapiga vitu vyetu vile, yani mi fresh, alafu unaweza kunikuta na watumishi pia, so I'm just living a normal life. Sipendi kuiwekea mipaka maisha yangu kwa maana I'm born from the street, yani mi natoka ile mitaa ya maisha ya chini kabisa. Kwa washikaji walioishi Mbeya wanajua kuna mtaa unaitwa Simike. So hapo Simike mi ndo natoka mwanangu, hapo Simike ni ghetto ghetto haswa, naelewa yani hiyo sehemu hizo Kabali, kama unasikia Mbeya wanapiga nondo nini, ndo huko nakotoka mimi.
Ni noma yani.
So ni watu wana Yep.
Kumbe unatoka Mbeya eh?
Mbeya ndo home, Mbeya ndo Kiomboi, ndo maza nakoishi, au sio?
Okay.
Maza I mean my siblings wengine wako huko. So natoka kwenye maisha sio ya kawaida, natoka kwenye maisha ya chini. Unajua kuna watu wa maisha ya chini, ya kawaida na maisha ya juu, au sio? Watoto wa Masaki. So mi natoka maisha ya chini yani kabisa.
Maisha ya chini kabisa.
So mimi huwa naishi maisha yangu ya kawaida kabisa, yani unaweza ukanikuta tu muda wote washikaji zangu wananitaga Mwakinjunga, yani mi muda wote huwa navaa zangu, mara nyingi navaa shorts, au sio? Nywele zangu naona hivyo sichadi nini. Napenda tu kuishi maisha ya kawaida, kwamba ya binadamu wa kawaida kabisa, kwa sababu sioni ufahari wowote bro, mi nikisema eti leo na change na kuwa nataka kuwa mtu fulani, nataka muda wote nivae vitu kama vyako mabinzali nini macheni cheni, yani mimi siwezi hivyo vitu cause nimetoka kwenye maisha tu ya kawaida, so I'm just a normal guy, but bro, my brain, man, sidhani kama kuna mtu anakuwaga fan wa akili yake kama mimi.
Okay.
Mi naiheshimu sana akili yangu na kila siku na update, najifunza sana kila siku. Washikaji wengi wananitafutaga, "Bro, nataka kutengeneza 10,000 kwa siku, 5,000 kwa siku, nafanyaje nini?" So hao wameweka akili zao kwanza kwenye pesa, ila huwa na insist kwamba, "Bro, get some skills, bro, umekuja kunihoji hapa, umeenda shule, au sio? Hata kama hujaenda shule, basi kuna sehemu ulisoma online ukajifunza kwamba hiyo unaweza kutangaza, mic nishikaje, au sio? Kamera niwekaje, umeelewa?"
Sure.
Haikuanza kwamba oya natengeneza shingapi kwanza kwa ku post content ya YouTube. So I believe in skills, so skills, skills, skills. Wazungu wasema kwanza first thing you learn and unajifunza, you practice, unafanyia kazi kile kitu, baadaye you monetize it, yani ndo unaenda kumonetize kile kitu. Ndio maana wewe bro una YouTube unaelewa, kwanza ulianza kupost kupost, baada ya subscribers sijui buku ndo anaanza kukulipa kwa sababu umeonesha una practice vipi kile kitu, au same kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo mimi ni mtu nayeamini sana kwenye watu kujifunza na kuwa na skills, baadaye mambo mengine yanakuja, yani you make it lifestyle. Yani ukishaifanya YouTube, kama wewe unaona YouTube ni lifestyle yako, yani kila siku just post it, make sure kila siku una post contents. Mi nafanya crypto. Crypto ni one of things ambayo ni lifestyle yangu. Kila siku kwenye page yangu, kwenye WhatsApp status yangu, kwenye page yangu ya X ama Twitter utakuta nimepost about crypto, au sio? Nafanya information marketing, nafanya WhatsApp marketing, kila siku utakuta nimepost hicho kitu, au sio? Nafanya tech contents, au sio? Natengeneza content za teknolojia kila siku, hilo kitu nakifanya, ni vitu vingi sana, so I'm very busy yani. Mwisho wa siku nakuta ukichanganya huku na huku huku na huku unapata kitu, bro.
Okay, una kipi cha kumshauri kijana ambaye sasa hivi ana labda maybe ana post Kwenye Instagram post yake moja ina like moja ambayo ni ya kwake yeye mwenyewe. Una kipi cha kumshauri mtu kama wewe?
Hawa jamaa tunaitaga watu wanajisemesha.
Wanajisemesha.
Yeah, so I've been there, man. Hata mimi sio master wa social media zote, au sio? Ukija kwenye X kule naangamiza vibaya sana. Ukija kwenye WhatsApp ndo usiseme, yani na WhatsApp contact za watu 6,000, bro.
Noma.
Na kila siku na watu zaidi ya 1,000 wanaview my WhatsApp status, au sio? Lakini mi ukienda kwenye Twitter ama TikTok sifanyi vizuri sana. Umeelewa? Kwa ushauri wa kwanza ni kutafuta platform moja. Sawa. Bongopods mnaweza kuwa na what Instagram na mna YouTube, lakini unakuta YouTube mnafanya vizuri sana kuliko Instagram.
Instagram.
Sawa. So unaanza kwanza platform moja, afu baadaye utaenda kwenye platform nyingine nyingi. Lakini kitu cha pili ni ku get that skill ambao utashare. Kwa mfano, wewe una share contents za entertainment, lazima uhudhurie kwenye entertainment shows, au sio? Lazima uangalie entertainment posts zinatengenezwa vipi, au sio? Kwenye entertainment watu wanataka attention, watu wanapenda kiki, bro. So ukienda against hiyo narrative iliyopo kwenye entertainment, mwisho wa siku hizi social media zina algorithm zake zinakutema tu, au sio? So lazima uelewe. Haya, una share content, wewe ni website, unatengeneza website au unatengeneza graphics kila siku, show your lifestyle. Unaanzaje kutengeneza hizo content, au sio? Unapataje idea? Sawa, pale unaonyesha maisha yako, yani sawa sawa na mtu mwenye duka anafungua kila siku duka lake, au sio? Kwa hiyo na wewe kila siku lazima ufungue Instagram yako, cause pale ndo sehemu unapoenda kuwinda wateja. Kila siku lazima ufungue Twitter yako au YouTube yako, 'cause pale ndo sehemu unapoenda kutafuta clients, au sio? Wewe Bongopods unapost YouTube kila siku, at the end of the day utapata hizo endorsement and stuff. So ushauri wa pili ndo huo kwamba make sure you show up, unafanya nini, wewe ni nani na unafanya nini. Lakini ushauri wa tatu ni kwamba hizi technologies ama hizi social media kwetu bado ni ngeni. YouTube imeanza sijui 2007, 2005, kwamba hicho kipindi mpaka sasa hivi bado growth yetu ni kidogo, sio kubwa kwa kiasi hicho ukifananisha na nchi nyingine, au sio? So it means lazima uelewe kwamba hapa kuna kitu tunaita information gap kubwa. Yaani kuna taarifa nyingi ambazo hazipo online bado, sisi wa Tanzania tunaweza kufanyaje kuziweka. Yani leo hata hapa we are in Mbweni, au sio? Tuko Mbweni hapa, lakini hata ukitaka usearch guest house around unakuta ziko chache. Sawa, hizo ni information ambazo watu sisi wa kawaida inabidi tuziweke online. So you can start by sharing your stuffs na kuonesha michongo yako au kuonesha vitu ambavyo wewe unavifanya kila siku ukavionyesha online. The more you share, the more watu wanaelewa hicho kitu, alafu baadaye ndo unaanza kumonetize sasa. Okay, mimi nilikuwa na share kila siku restaurants nzuri Dar es Salaam.